Moja kwa moja kutoka hapa Dar es Salaam, Tanzania, haya ni marudio ya habari. Mauaji ya watu wanaohusika na uuzaji wa dawa za kulevya yawapa wasiwasi makundi yanayohusika na haki za kibinadamu nchini Ufilipino. Ni miezi 6 sasa tangu korona kutangazwa kuwa janga la dunia na WHO. Tunatazama virusi vimeathiri kwa kiasi gani jamii katika nchi mbalimbali. Naam, hujambo na karibu katika marudio ya habari, ikiwa ni siku nyingine tena, na habari za leo zimetokana na chanzo cha habari cha BBC Swahili. Langu jina anaitwa Charles Joska. Kuna wasiwasi nchini Ufilipino kuhusu wimbi la mauaji ya kiimla yanayozidi kuendelea katika kitongoji kimoja ndani ya mji mkuu wa Manila. Joseph Charles anaelezea zaidi. Tangu mwanzoni mwa mwaka huu kumekuwa na mauaji 11 yenye kuhusishwa na dawa za kulevya, mauaji yanayotokea wakati Rais Rodrigo akiendeleza vita yake ya miaka 4 sasa, huku maelfu ya watumiaji wa dawa hizo na wauzaji wamekuwa wakiuawa katika mapambano dhidi ya polisi. Hapa ni Pimiahang, kitongoji kinachoongoza kwa kuchangamka na upepo mwanana mjini Manila. Ila cha ajabu, ifikapo usiku vifo hugubika mitaa hii. Vita dhidi ya madawa ya kulevya inafahamika wazi wazi. Watu 11 mwaka huu wamefariki, huku wote wakituhumiwa kutumia madawa ya kulevya. Kwa miaka ya hivi karibuni, polisi wameua maelfu, wengi wao ni masikini wa hali ya chini katika harakati zao za nchini humo. Serikali inasema kuwa inafanya hivyo ili mitaa iwe salama zaidi, lakini jamii kama hii inasema hakuna haki inayotendeka. Father Roberto Tracy wa parokia ya Pimiahang anatuonyesha mahali Jesseline Ordohon mwenye umri wa miaka 39, mama mwenye watoto watano, alipigwa risasi na kufa mwezi Julai. Ndio walimpiga risasi hapa, kuna tundu la risasi pale na lingine kwenye pikipiki. Wakazi wa jamii hii ya Barangay wanauguliwa na kitisho cha janga la korona, hivyo hawahitaji kitu kingine kibaya zaidi. Mwandishi mpiga picha Vincent amekuwa akiripoti mauaji yanayohusika na vita dhidi ya madawa ya kulevya kwa miaka 4. Nimefuatilia na kuandika matukio zaidi ya 1000. Hivi karibuni harakati za kipolisi chache zaidi na waendesha pikipiki wenye silaha ni wengi zaidi. Pia hata utekaji umekuwa mwingi pamoja na watu kutupwa ovyo. Idadi ya vifo vinavyotolewa Facebook inaonyesha wakati wa janga la COVID-19, idadi ya watuhumiwa wa madawa kulevya waliouawa wakati wa harakati za kipolisi zimezidi maradufu na kufikia 6,000. Lakini makundi ya kutetea haki yanasema hiyo haijumuishi idadi ya watu waliouawa na watu waliofunika nyuso zao. Licha ya mauaji ya kikatili, Rais Rodrigo anaendelea kuungwa mkono zaidi nchini Ufilipino, lakini Umoja wa Mataifa umefikiria kutuma timu ya uchunguzi kufuatilia ripoti mbaya ya wafuatiliaji wa haki za kibinadamu. Serikali imesema tayari imeweka jopo la kuchunguza mauaji wakati wa harakati za kipolisi. Mark Pepete, katibu wa idara ya haki za sheria, anasema kama kumekuwa na uzembe katika harakati za utekelezaji, basi mapendekezo ya jinsi gani ya kurekebisha makosa hayo yatatolewa. Na sasa tuangazie taarifa zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani wakati huu. Bahrain yafanya uamuzi mwema kurudisha mahusiano na Israel. Haya yametangazwa na Rais Donald Trump, ni hasa ni kukomesha hali ya uhasama huko Mashariki ya Kati. Trump ametangaza hivyo kupitia akaunti yake ya Twitter baada ya kuzungumza na mfalme wa Bahrain King Hamad bin Isa Al Khalifa kwa njia ya simu pamoja na Waziri Benjamin. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo na viongozi wa Afghanistan wako njiani kuelekea Doha kwa ajili ya mazungumzo ya amani yatakayoanza kesho. Serikali ya Afghanistan inataka amani ya kudumu na yeye kuheshimika. Kundi la Taliban limekubali kushiriki baada ya serikali kuachilia huru wafungwa wanne walikuwa gerezani kwa kuwaua raia wa kigeni. Bunge la jimbo la Kaduna kaskazini magharibi mwa Nigeria limepitisha adhabu ya kuhasiwa kwa wote watakaopatikana na hatia ya kubaka watoto chini ya miaka 14. Uamuzi huu unahitaji kuidhinishwa na gavana ili kuwa sheria. Mwezi Juni, Nigeria ilitangaza hali hatari kufuatia hali ya ubakaji pamoja na utumiaji wa nguvu dhidi ya wanawake na watoto. Utafiti kutoka BBC World Service unasema janga la corona limeathiri zaidi familia za hali ya chini na nchi masikini barani Afrika, Asia na Amerika ya Kusini. Charles Mwakamele ana taarifa zaidi. Wanawake wanasema athari hizo zimewaumiza sana wao kuliko wanaume.
Ila vijana wameonekana kuumizwa na matatizo ya kifedha. Lakini janga la korona halijaathiri sekta ya uchumi pekee, bali limeweza kuitetelesha pia sekta ya afya. Mpaka hivi leo watu takriban milioni 28 wamefanikiwa kupata virusi hivyo vya homa ya mapafu. Zaidi ya watu 900,000 wamefariki kwa ugonjwa huo, huku Marekani ikionekana kuwa na waathirika zaidi ya milioni 6, vifo takribani 190,000. Marekani imeshuhudia maambukizi ya kila siku, ila maambukizi yamepungua siku hizi baada ya kubadilishana kijiti na India huko Asia. Maambukizi nchini India yameonekana kusambaa kwa kasi zaidi. Takwimu iliyopita, India ilionekana kuipita Brazil na kuwa nchi ya pili yenye maambukizi zaidi duniani. Watu milioni 4.5 wameambukizwa virusi vya korona nchini humo. Tangu mgonjwa wa kwanza kutajwa, kumekuwa na vifo vya takriban 75,000. Bara la Afrika limeonekana kuwa na maambukizi ya milioni 1.300,000 huku vifo vikikadiriwa kufikia 32,000. Marudio ya habari, Charles Mwakamele. Taarifa kuhusu utafiti wa BBC World Service kuhusiana na corona ndio namaliza marudio ya habari kwa siku ya leo. Panapo majaliwa tukutane muda na wakati mwingine. Langu jina anaitwa Charles Joseph.